Mbosso, tulikuwa tumeanza mazungumzo pale mwanzo, lakini toka mwaka 2018 umeingia Wasafi, lakini na mwanzo haujaachia album wala EP.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mipango ikoje?
Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kupitia mitandao yangu ya kijamii utaona sasa hivi naanza kupromote kumalizia, na tayari nishaimalizia albamu yangu ambayo itakuwa inaenda kwa jina la Definition of Love, ambayo panapo uhai na pumzi basi kwenye sikukuu ya wapendanao itakuwa ni zawadi yao nzuri sana. Na imani inaweza ikawa albamu nzuri sana kwa wapendanao.
Aha.
Kwa nini nasema wapendanao? Nikisema wapendanao simaanishi iwe kwa mwanamke na mwanaume, familia yako, mtoto wako, mzazi wako, kwa sababu albamu yangu nyimbo zake zitazokuwa zinapatikana humo zitakuwa zinagusa kwenye categories tofauti tofauti. Unapozungumzia upendo, upendo unaweza ukaugawanya kwa nafasi tofauti tofauti. Ukiachilia mbali mimi kuwa msanii, labda kuwa msanii wa Wasafi au kuwa labda ngoma zangu zinapigwa Wasafi, kitendo cha kuja hapa tu tayari ni upendo. Watu zaidi ya wanne kukaa sehemu moja kuweza kufanya kitu kimoja ambacho watu kikawafikia na wakakisikiliza ni upendo. Ukiona watu wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mfano kama saizi watu wanaenda makazini, wapo kwenye madaladala, wengine wanaenda shuleni, wengine ndo wanaamka. Kama mtu amepumzika nyumbani ameamka kumjulia hali mwenzake, ujue ni upendo tayari.
Yeah.
Kama umeweza kukaa kwenye siti moja na mwenzako asubuhi, kila mtu anaamka akiwa na mood yake, unajua. Asubuhi mwingine labda umekutana na matatizo usiku, umegombana na mwenzako ni, lakini ukiweza kukaa na mwenzako kwenye siti moja, unaenda kwenye safari zako, mmesalimiana, huo tayari ni upendo. Kwa upendo unaweza ukaweka kwenye sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa tarehe 14 Februari rasmi Mzigo unaachia album Definition of Love.
Inshallah watu watapata maana ya upendo, nini maana ya mapenzi. Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.